Wa usalama Dr. Fred Matiangi amepuuzilia mbali madai ya Naibu Rais William Ruto kuwa serikali inapanga kuvuruga uchaguzi ujao. Matiangi amesema kuwa serikali haina nia yoyote ya kufunga mtandao au kuwazuia Wakenya kupiga kura. Matiangi anasema kuwa majukumu yake na wizara ya usalama haimruhusu kuvunja sheria na kwamba huenda Naibu Rais ameghadhabishwa na utendakazi wake.
Communication Authority of Kenya, with the reputation they have. You know, by the way, people forget, we sit at the International Telecommunication Union as a country, at the ITU. We are very respected at the ATU. Kenya has taken its place of pride and honor in the ICT sector in the globe. How would we resort to doing some of those petty things like shut down the internet or CAK has been instructed by who to do what? There's nothing, there's no evidence in any of those claims that have been made. And I think at best, and this is my conclusion, Kenyans should just ignore those things, treat them with the extreme contempt they deserve, and focus on the election day. Let us go like law-abiding citizens, queue, vote, elect our leaders, and wait for what the IEBC will tell us. Our democracy has come of age. This is a wonderful country, and God has been gracious to us. We will do our bit, as I believe every Kenyan is determined to do their bit to ensure we have a free and fair election. But I think for the record, and on this particular, and I can speak for my brother here, how can you have a problem with your senior? We have us, we don't have a problem. Hatuna shida na yeye at all. Sisi tumepewa majukumu ya kufanya na sisi ni watumishi wa serikali. Tunafanya vile tunaamrishwa na wakubwa wetu, na yeye ni mmoja wa wakubwa wetu. Lakini yale ambayo sisi hatuwezi kufanya, hatuwezi kuvunja sheria. Na hata yeye mwenyewe anaelewa. Wakati tumehitilafiana, wakati mambo anataka tuvunje sheria, labda hapo ndio shida iko. Labda shida ya Kibaki, ya Kibicho na mimi ni kusema la.